Ni katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus is Alive Ministries linaloongozwa na mbunge wa zamani wa Starehe Askofu Margaret Wanjiru. Waziri Eugene Wamalwa akipokelewa na baadhi ya viongozi katika mrengo wa Jubilee wa Nairobi na wasio wa Nairobi.
2017 ikifika, mimi narudi uwanjani na nitajiunga na Jubilee, nitajiunga na hii timu ya Jubilee kuhakikisha ya kwamba the Kenya dream comes true.
I have made it clear that I am looking for a Luhya running mate. And my brother Eugene Wamalwa told me he is looking for a Kikuyu running mate.
Ushirikiano wao ukiwadia baada ya kukejeliwa na baadhi ya wabunge wa Nairobi wakiongozwa na yule wa Starehe Maina Kamanda ambaye alipuuzilia mbali uungwaji mkono wa Wamalwa na baadhi ya wabunge wa Kiambu.
Niliambiwa wewe ni mtu wa kijiji na jogoo wa mashambani hawiki mjini. Nikaambiwa huu mji uko na wenyewe. Na
How can you tell me that Nairobi kuna wenyewe? Ulikuwa umejenga ndio useme Nairobi kuna wenyewe?
The candidature of Eugene Wamalwa in Nairobi governorship is a testament that other communities in Nairobi are welcome in the Jubilee fraternity.
Hata hivyo, mbunge mteule Johnson Sakaja akizungumza na runinga ya Citizen anasema ushirikiano wa waniaji kwa sasa hauna maana kwake kwa kuwa analenga kupata tikiti ya ugavana katika Jubilee. Mwaniaji mwingine na mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru anasema Askofu Wanjiru hajajizatiti kama mwaniaji na kwamba nia yake ni kunufaika kisiasa. Duru zikiarifu kwamba Waweru, Sakaja na Seneta Mike Sonko wanapanga njama ya kuwania kwa pamoja, wawili wao wakiwa gavana na mgombea mwenza na watatu wawanie kama seneta. Mbio zote hizi zikinuia kumng'atua gavana Evans Kidero ambaye amekejeli waziri Wamalwa kuwa sio mwana Nairobi.
Na Nairobi natakana watu wa Nairobi ndio wanajua tabu za watu wa Nairobi, sio wale ambao wanakuja Tuesday na wanaenda Friday. Ha? Sijui wanatoka wapi, wanasema wanataka kuja hapa.
Katika majuma yajayo, wana Jubilee watazidi kumenyana wakisaka tikiti ya ugavana sawia na kuzidisha kura za urais kwa hali na mali. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.